Kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Ukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama. Unatazama nilikotoka, vikwazo, majaribu mama, natazama nilikotoka, milima nimepita mimi, haikuwa kazi nyepesi kuwa nilivyo leo, kama sinema isingesimama. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Haikuwa kazi rahisi kuvuka mitego ya mwovu, ni Mungu tu amehusika, mkono wake umetushikilia. Tazama sasa tunaendelea. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Changamoto zilikuwa kubwa, watu nao walishika vichwa, wakidhani hatutaokoka, kumbe tunaendelea. Tazama sasa tuna ushuhuda. Tumesimama na shuhuda, matendo makubwa ya Mungu aliyotenda maishani. Kwa ujasiri tunasema wanadamu walitujeruhi, Katuaibike, Mungu katuheshimisha. Tazama sasa tuna ushuhuda.
Na hii ni saa ya faraja kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Ni kipindi muhimu cha kushusha uwepo wa Mungu ili aweze kutawala mahali hapa.
My God, my God.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu anza kuponya watu hawa.
Asante Yesu.
Hawa watu wanahitaji uponyaji Jehova.
Ndiyo, ni moto, moto, moto usiozimika. Hapa hapa utapata miujiza kibao.
Muda mrefu nilikuwa nikiomba Mungu anipe mtoto kwa muda mrefu kama miaka 5.
Lazima mchezee Mungu siku ikifika, umudai Mungu, mkamate mashati, mwambie Mungu nikumbuke.
Mungu amenikumbuka. Nashindwa hata nianzie kutoa shukrani sehemu gani, maana yani sielewi nianzie kutaja kitu gani ambacho Mungu amenitendea katika kanisa hili.
Kwa kweli Mungu anainua kupitia madhabahu hii. Nimemuona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Isaya 54:14 mpaka 17. Nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
Akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi kilicho baraka kwako na pia ukupa muda mzuri wa kukutana na matendo makuu ya Mungu. Kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B, maelfu ya watu huhudhuria ibada zilizojaa upako na uponyaji usio wa kawaida.
Pia wageni mbalimbali huhudhuria ibada za Mlima wa Moto. Haijalishi uko wapi ndugu yangu, karibu nawe kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii upokee baraka zako kupitia mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare na pia jopo la wachungaji wa kanisani Mlima wa Moto.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na cheo, ubarikiwe na mtaji, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, ubarikiwe,
Tupa baraka, tupa baraka, tupa.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na gari, ubarikiwe na ghorofa, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Lakini kabla ya kuendelea, hebu sikiliza shuhuda hizi kutoka kanisani Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana, kuwepo kwetu, kuwepo kwa dada yangu. Nina furaha sana. Watu wa Mungu, mimi nina neno moja tu la kuzungumza ya kwamba jamani, hapa ndio mahali sahihi. Hapa ndio Mungu yupo. Kwa kweli nimemuona Mungu akifanya mambo makubwa tangu mwanzo hadi tumefika sasa, hadi dokta amefika sasa. Kwa kweli ni utukufu kutoka kwa Bwana. Ninawapenda, Mungu awabariki. Jumanne ninarudi Tanga. Asanteni, karibuni Tanga. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa sana ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naishi mbali kidogo, labda niseme nje ya nchi. Hapa kweli pana mambo na matendo makuu sana ya Bwana pamoja na miujiza. Jamani, mchungaji labda tulianza naye pale Kinondoni B Assemblies of God. Hasa mwenzangu namuona amepanda juu sana.
Nimetokea Kigamboni, nimekuja kutoa shukurani zangu na ushuhuda wangu. Nimepitia mengi mno makubwa, sijawahi kufika hapa hata siku moja, lakini kupitia redio ya Praise Power akiwemo mama mheshimiwa Getruda pamoja na wachungaji wengine wote ambao hata usiku huu wa leo nimekesha nao kama Brighton, Noah Lukumai na wengine wengi, siwezi kuwataja wote. Nimeteseka mpaka nikaona basi nimefika mwisho. Kuanzia mwaka 2004 mpaka leo na nimeshindwa, lakini nilivyofika mwaka huu mwezi wa kwanza niliamua kujiunga na hiyo redio ya Praise Power, nikaomba, nikakesha, Mungu akanisaidia nikapata kitu kidogo tu. Kwa hiyo nimesema nifike hapa nitoe ushuhuda wangu. Namshukuru Mungu, namshukuru mama mheshimiwa, nawashukuru waombaji wote.
Leo napenda kutoa ushuhuda wangu. Mwaka jana mnamo mwezi wa 9 niligundulika nina TB ya mapafu. Pafu moja ili lote lilikuwa limeharibika na kipande hiki robo. Niliendelea na matibabu katika hospitali ya Regency bila kupata matumaini, na nilitumia gharama kubwa kama 700,000. Lakini ipo siku moja wakati naomba na maombi ya Praise Power nikapata neno kwamba niendelee kumtumainia Mungu. Niliatendi tena katika hospitali ya Temeke na kugundulika pia nina tatizo kwenye makohozi. Kwa hiyo nikawa na TB upande wa pafu na kwenye makohozi. Nilianza zile dawa kwa muda wa miezi 6 kwa uaminifu wa kuzinywa zile dawa kwa taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Lakini namshukuru Mungu aliniinulia mwanangu wa kiume ambaye alishughulika na mimi mpaka dakika ya mwisho. Jamani, Katika kupita kwangu huko baada ya kupona, Mungu alitenda miujiza. Nilianza kuona miujiza ya ajabu ambayo sikutarajia kuiona. Niliweza kuweza kupanda ndege kusafiri. Pia niliweza kutendewa muujiza wa kupokea gari ambalo mimi sikutarajia, ni Suzuki Subaru ya milioni 13. Mama anavyosema tupokee magari katika ulimwengu wa roho, ni kweli inawezekana.
Na sasa moja kwa moja kwenye somo zuri la leo.
Wakati mtumishi wa Mungu anakuja kuleta neno, pigie Bwana makofi anapokuja askofu wetu. Pe Bwana makofi na vigelegele.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Naomba usalimie watu wawili watatu. Mwambie ni wakati mzuri wa kula na kunywa mezani pa Bwana. Tuko wakati mzuri, na leo tuna somo maalumu la operation futa madeni. Leo operation futa madeni. Bwana apewe sifa. Tutafungua Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, na vile vile tutaenda kusoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Leo tuna operation futa madeni. Leo lengo ni kumuita Mungu aingilie kati katika madeni yetu. Wangapi wana madeni? Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie watoto wangu wawili kuwa watumwa wake. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una nini, kitu gani nyumbani mwako? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta ya vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo, ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukiliitia jina lako Mungu wa mbinguni. Tuko mbele zako tukikulilia wewe Bwana wa mabwana. Fedha na dhahabu ni mali yako, lakini tuko mbele yako tumekwama. Mungu, tuko mbele yako tumeshindwa. Tunaomba shuka katikati yetu. Mungu, shuka utusaidie. Tia nguvu mikono iliyolegea, tia nguvu miguu iliyolegea. Katika jina la Yesu tupe mpenyo. Katika jina la Yesu tupe njia pasipo njia. Katika jina la Yesu tengeneza mpango ili tuweze kutoka. Mungu, asante kwa sababu Yesu alitulipia madeni. Asante Mungu, na hayo madeni yatalipwa. Mungu, tunaweka yote mikononi mwako kwa matarajio makuu. Masikio yetu yako wazi kusikia, macho yetu yako tayari kuona makuu yako, midomo yetu iko tayari kukushuhudia. Mungu wa mbinguni, tenda Bwana, tenda, tenda muujiza kwa mama yule, kwa baba yule.
Tende ishara tukuone, tujue katikati yetu kuna Mungu. Utuokoe Mungu na madeni. Namweka mmoja mmoja mwenye kilio mikononi mwako. Leo ni siku ya kumfuta machozi. Leo ni siku ya kumkumbatia na kumwambia usiogope. Leo ni siku ya kumvusha kwenye shida. Namweka kila mmoja mikononi mwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu katende. Wote tuseme amen. Amen. Bwana apewe sifa. Naongea na mtu aliyekwama. Naongea na mtu mwenye deni. Naongea na mtu aliyeshindwa. Naongea na mtu mwenye kilio. Dar es Salaam hii kila nyumba ina kilio. Kilio chenyewe sio msiba wa kufiwa, lakini kilio chenyewe ni madeni. Watu wamebanwa na madeni. Nyumba zinauzwa kwa sababu ya deni dogo tu. Mama mmoja nyumba yake ya shilingi 100, lakini alikopa akashindwa kurudisha milioni 5, amekwama. Si kwamba alikuwa harudishi, alikuwa anarudisha, anarejesha, lakini baadaye akakwama. Milioni 5 ikamshinda. Wakaanza kutangaza, utakuwa na mnada Jumamosi, mnada wa nyumba ya mtu fulani. Watu wanafurahia, watu wanachekelea. Unajua majirani wanafurahia wengine, si kila mtu analia na wewe unapolia. Wako watu wanachekelea, wanasema yes, afadhali, ndio akome. Jitia kuvaa mavitenge. Jamani, kweli mimi nidhani ungesikitika, mimi nidhani ungelia, lakini kwa kweli nyumba zinauzwa, lakini kwa kweli magari yanauzwa kwa bei ya kutupwa. Wengine wanatelekeza hati zao, wengine wanatelekeza kadi zao za magari, wameshindwa kulipa madeni. Lakini sisi kama watu wa Mungu twende kwa nani? Sisi tutabanana hapa hapa madhabahuni. Sisi tutabanana hapa hapa kwa Mungu wetu. Katika kila shida yetu hatujui waganga. Katika shida zetu sisi tunajua kukimbilia kwa Mungu. Mama huyu mcha Mungu alipobanwa na madeni akakumbuka kuna mtu wa Mungu. Akakimbia kwa Elisha akasema, mtumishi wa Mungu nisaidie. Mtumishi wa Mungu nihurumie. Katika shida yako mkumbuke Mungu. Katika tabu yako yuko Mungu anayejibu. Yuko Mungu anayefanya njia pasipo njia. Yuko Mungu anayetoa mpenyo kwa watu wake. Yuko Mungu anayefuta machozi ya watoto wake. Mlilie Mungu. Mama yule akakumbuka kuna Mungu. Mungu huyu anakaa kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Akasema, mtumishi wa Mungu, wajue kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wako, anamtumikia Mungu, ulimuona akiingia na kutoka, na sasa anayemdai wakati yeye amekufa, anataka kuuza wanangu wawili. Wanangu wa kiume wawili wanauzwa sababu nimeshindwa kulipa deni. Mtumishi wa Mungu akawaza, mtumishi wa Mungu akaomba, mtumishi wa Mungu akamlilia Bwana. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu hulilia Bwana kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu hukesha kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu ni baba zako wa kiroho. Watumishi wa Mungu ni mama zako wa kiroho. Mtumishi wa Mungu anaweza kukupenda kuliko mama mzazi. Mtumishi wa Mungu anaweza kukuhurumia kuliko mama mzazi. Watumishi wa Mungu tuko mbele yako. Katika madeni yako tuambie. Katika madeni yako lia. Mungu aweze kutupa maarifa. Mungu atafanya njia pasipo njia kwa ajili yako. Mungu atatupa mawazo ya kukutoa. Mungu atatupa mpenyo wa kuweza kukutoa katika shida. Sema katika jaribu liko jibu. Kuna mlango, na mlango huu utafunguka mbele yako. Naona mlango ukifunguka mbele yako. Naona mlango ukifunguka mbele yako. Naona mlango ukifunguka mbele yako. Wewe sio mkiwa, wewe sio mtu wa kujikunyata, wewe sio mtu wa kulia peke yako. Lia na kanisa lako, lia na Mungu wako. Na wahurumie wanaotangatanga, pole. Na wahurumie wanaohama Kanisa pole. Ukihama kama kanisa la Mlima wa Moto pole. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yakobo 4 mstari ule wa 7, mpingeni shetani naye atawakimbia, karibieni Mungu naye atawakaribia. Ni kipindi kizuri cha kila mtu kukemea. Unajua unapokemea usifikirie ni kazi ndogo, lakini mambo makubwa yanatendeka. Kemea kabisa kwa nguvu zako zote. Kemea umaskini, kemea ufukara, kemea roho za kuambukizwa umaskini. Kemea roho ambazo za kurithi umaskini. Kemea zote, ujikate nao. Wao hawakuendesha magari, wao utaendesha. Wao hawakukaa kwenye gorofa, wao utakaa. Wao hawakupanda ndege, wao utapanda. Eti kwa sababu babu yako hakupata na wewe usipate. Hakuna kitu kama hicho. Lazima ukikatae. Nyosha mkono wako wa kuume. Ongea leo na madeni. Ongea na roho ya madeni. Sema, ewe roho ya madeni.
Ewe roho ya madeni.
Una masikio unasikia.
Una masikio unasikia.
Leo ninakukana.
Leo ninakukana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo ninakukataa.
Leo ninakukataa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Achia biashara zangu.
Achia biashara zangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Moto wa Yesu kuchome.
Moto wa Yesu kuchome.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa nyosha mikono, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa sababu roho.
Asante Yesu, asante. Asante kwa kufungua vifungo vyote. Asante kwa sababu wewe ni mponyaji. Asante kwa kutuona. Asante kwa kuonekana. Bwana tunakushukuru.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante kwa kuondoa roho ya madeni. Asante kuondoa roho ya umaskini.
Asante kwa sababu umaskini wako kwetu.
Umaskini umenikimbia.
Kwa jina la Yesu.
Umaskini umeondoka.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa miujiza. Asante kwa ishara.
Asante Yesu.
Asante kwa kutukumbuka.
Asante Yesu.
Asante kwa kutukumbuka. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Nakaza.